Wajue TV kwa habari, burudani na matukio.
Zamani kulikuwa kuna challenge na tulikuwa tunaziona challenge, kwa sababu kama mimi nimetoka katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakuna kiki, hakuna sijui unaweza ukatumia hela sijui kuonga au kuwachukua watu kuwafanya wamekushangilia, hakuna hiyo miaka. Mimi nimetoka katika kipindi ambacho lazima uwe na talent ya kweli, ufanye kazi, watu ndio watakupokea. Alafu pia lazima uje na ubunifu ambao hakuna. Wengi sasa hivi wanakuja na style ambazo tumezizoea, kama nani anaimba kama nani. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi zaidi kuliko zamani. Kila mtu anafanya kitu chake kwenye muziki wake. Ukisema ufanye kama Blue, utakuwa umemuiga. Blue atabaki kuwa Blue na vitu vyake vitabaki kuwa vya kwake. Kwa hiyo wapo wanataka kujaribu kufanya kama mimi, wanaimba afu baadaye wajifanya wana rap, lakini mimi nitabaki kuwa kama mimi. So kwa sababu mimi ni kipaji changu, naweza nikaimba, naweza kurap, naweza kuimba dancehall, naweza kuimba reggae, naimba kuimba zouk, mpaka chochote mimi naimba, sababu muziki upo kwenye damu yangu. Tokea miaka 14 iliyopita mpaka leo bado unasikilizwa na mpaka leo bado watu wanaoimba. Kwa hiyo inanifanya kuamini kwamba Mungu yupo na anazidi kunibariki, kwa sababu mimi namtegemea Mungu. Alafu kuhusu hao vijana kucomment kwenye nyimbo zangu, sio kitu cha kushangaza sana, kwa sababu muziki wangu mimi umeanza kutoboka kuliko vijana wote. Vijana wote wamekuwa wakiangalia muziki wangu, wako majumbani kwao, tamani kuwa kama mimi, sio Harmonize tu, sio Young Killer. Karibu asilimia yote iliyotoka nyuma yangu baada ya mimi kutoka, yote ilikuwa nataka kuwa kama mimi, na wanaendeleza vitu vyangu na viona wanavifanya vingi sana. Lakini nafurahi kwa sababu unaweza ukaingia kwenye game ukapata mafanikio, alafu ukaondoka zako tu bila kuacha kitu chochote kama sign kwenye sanaa. Kwa hiyo kuacha kwa sign kwenye sanaa ni bless. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri. Mimi nimeanza game nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimeanza game kwa ajili ya nafanya kitu ninachokipenda, sikuangalia mafanikio. Kwa hiyo niliangalia kwa sababu napenda game, basi nije kuwa mtu mkubwa kwenye game. Na mpaka leo nyie watu wa Wajue TV, kampuni yenu imeanza juzi tu, lakini mmekuja kunihoji msanii ambaye miaka 17 nyuma kwenye game bado nipo. Kwa hiyo ukitoa mafanikio ambayo wewe unayazungumzia ni makubwa sana, na Mungu ameniongeza kitu kingine, ameniongeza kitu kinaitwa heshima. Heshima huwezi kununua dukani. Lakini haya mafanikio ya gari, sijui nyumba, sijui kwenda Ulaya, sijui nini, hayo ninayo ni mengi tu, ila ili la ziada nafikiri wengi hawana. Kwa hiyo mimi nalichukulia kama mafanikio ni hili, sababu unaweza ukaimba, unaweza ukauza hata machungwa ukawa na nyumba na gari, lakini huwezi kutembea dunia nzima kwa kuuza machungwa, na huwezi kupata heshima kama ambayo nimeipata mimi kwa kuuza machungwa. Ni lazima ufanye mziki. Inaonyesha kwamba mziki umekua, lakini wengi walioingia bado hawajakuwa ni maprofessional. Kwa hiyo kwa asilimia kama 20 hivi wanaharibu mziki, kwa sababu wale ma underground hawajui nini maana music. Au mimi nilivyokuwa chipukizi nilikuwa sijui mziki nini, najua labda unaenda studio tu unaingiza sauti unatoka, lakini kuna vitu vingi ili mziki ukamilike. Ndio maana ukiona nchi zilizoendelea wenzetu, nyimbo moja lakini wanaiproduce watu kama 10, 11. Kwa hiyo mtu anatoka tu kamuiga nani na Fruit Loops yake, anakimbia huko kwao wapi, anakachukua kasto kwake, anasema naye ana studio. Mwisho wa siku wanakuwa wanawachukua wale wasanii wanaenda kurekodi katika wanasema nini, what do you call it? Katika studio mbovu. Kwa hiyo unapo rekodi kwenye studio mbovu, ule mziki kama utaenda kutangazwa kimataifa utakuwa ni mziki mbovu. Ni sawa sana labda rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yeye anasema sasa hivi ni Tanzania ina viwanda, alafu unashangaa mtu anatoka ghafla anaenda kufungua kiwanda kibovu kibovu. Kwa hiyo wakija watu kama wenzetu wageni wakataka kuja kuona hivyo viwanda ambavyo tunavyo, itakuwa ni aibu. Kwa hiyo ni sawa sawa na huyo producer ambaye hana ujuzi wa kazi, anaingilia kazi kwa sababu kuona labda kuna kina Diamond, kina Alikiba, kina nani Slay, Darasa wamepata mafanikio, naye anakimbilia bila kujua hizi kazi zinahitaji subra, zinahitaji ujuzi, zinahitaji uwe na kipaji.
Mungu akujalie kipaji, usikurupuke tu kwa kuna kipaji ndani yako, basi kifanye kwa kupenda, ili hata kama unawakilisha nchi iwakilishe katika 100%. Siwezi kudanganya, muziki naupenda sana, kuacha ni vigumu, lakini kuna umri utafika nitakuwa siwezi tena kupanda kwenye stage. Bado sana, mi bado young sana, kwanza na miaka 31. Ishafika umri labda miaka 45 huko 50, basi nitaacha tu, kwa sababu mimi sijazaliwa mwanamuziki. Yeah. Radio haziwezi kuwa muziki, kwa sababu sisi tunaimba muziki wetu alafu tunataka tuupeleke kwenye wananchi wausikilize. Watausikiliza vipi? Lazima tupitie vyombo vya habari kama nyie Wajue TV, watu wa online, TV za kawaida na maradio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuhusiana na swali lako kwamba radio inaua muziki, hapana, ila wafanyakazi wa kwenye radio ndo wanaua muziki, kwa sababu radio kama radio ni chombo. Chombo hakiwezi kuua muziki kwa sababu kinakaa tu, kikisema ukiswitch on watu waende live kitaenda, ukizima unazima. Ila watu ambao wanafanya kazi kwenye radio wanakuwa wanatembea na wana mabicho, wanatembea na mabicho kwamba mimi ni mtu fulani, umeelewa? Kwa hiyo mimi hii radio yangu, au labda mimi namiliki hivi, au mimi ni mkubwa kwenye radio. Kwa hiyo wanatumia kama wanasema wana take a chance, wanatumia advantage kuwanyonya wale wasanii ambao wako chini wanahitaji support. Na hii tumeliona sio kwenye radio tu, hata kwenye TV, kwenye magazeti, lakini vyombo vya habari kama vyombo vya habari havina matatizo, ila wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye vyombo vya habari ndo wanaleta matatizo. Sasa sijui ni wasanii na wafanyakazi, siwezi kublame mtu, lakini vyombo tusivilaumu. Vyombo vinatusaidia kupeleka habari. Wewe ndo utachagua habari gani iende kwenye chombo. Chombo kimekaa pale pale. Mi toka zamani sikuwahi kutegemea sehemu moja, niwe mkweli kabisa na nisiwadanganye watu. Sikuwahi kutegemea sehemu moja kwamba eti labda kuna radio au kuna TV fulani itanipa umaarufu. No way out. Mimi nilikuwa nafanya muziki, talent, nikiwa nakwambia napenda, na mimi ndio maana albamu yangu ya kwanza zote sijawahi kusambaza, ni mameneja yangu naza. Mimi nilifika kipindi mpaka nakutana na mtangazaji ananiambia mimi mtu fulani bwana, naambia ah, ndio wewe, siwajui kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nawashukuru watu wa radio wameanza kupiga nyimbo zangu baada ya juhudi zangu. Kwa hiyo mimi nawaambia ma underground, hata Wajue TV mmekuja kunitafuta kwa sababu baada ya kuniona mimi ni Blue na nafanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo nawashauri ma underground, nawashauri watu chipukizi, watu wanaofanya kazi wasitegemee vyombo vya habari. Sawa, vyombo vya habari tunavitegemea, lakini sio kwa mantiki ya kwamba usifanye kazi nzuri alafu eti ubebwe na chombo fulani. Hakuna hiyo mambo. Ukiona chombo kimekufuata ujue umefanya kazi nzuri. Vyombo vipo kwa ajili ya kuwapelekea kitu wananchi wanataka. Kwa hiyo mimi nafanya kazi. Umeona, siangalii nani anapiga nani apigi. Mimi nafanya kazi. Ushaelewa. Usipopiga wewe mtu tena sasa hivi tunafurahi kuna vitu kama vitu vingi mitandao inaonyesha tunapata uwepesi wa kufikisha kazi zetu. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha zaidi. Tokea awali mi kazi yangu ni kufanya kazi. Siangalii wewe nani, umetokea wapi. Mimi ni kazi tu. Sasa hivi tuna habari mpya, tuna project yetu tumetengeneza Micharazo. Micharazo kama Micharazo, sio BOB na Micharazo, hapana. Micharazo peke yake. Tunakuja kama project kwa sababu tumeshirikiana na BOB, tumefanya kazi, sasa hivi tunakuja wenyewe Micharazo. Kwa hiyo soon wategemee vijana wapya kutoka Micharazo. Wamenizoea mimi, wamemzoea Cotton, washamuona kwenye Mbokoko na baadhi ya nyimbo za Micharazo. Kuna vijana wengine wapya wanakuja kwenye Micharazo na wategemee kazi zingine kwa sababu ni brand. Majay ni mtu ambaye namshukuru sana kwa sababu Majay alikuwa anafanya kazi zamani pale Magic FM, na mimi nilikuwa nimetoa nyimbo yangu, sikuamini kama Majay anaweza, alikuwa ananipa interview karibu kila siku.
Majizo.
Majizo ya kila nikimpigia, brother bana Blue, dogo vipi, nataka nije kufanya interview, ananiita pale, ananiita pale, umeona, nikafanya sana interview. Mtu mwingine namshukuru sana, namshukuru Gardner. Gardner aliwahi kunishika mikono tukaendelea kufanya kazi. Namshukuru pia B12. B12 ni watu ambao mimi nilikuwa nimekata tamaa kabisa kwenye sanaa, lakini B12 alinishika mkono na kuniambia no, toa nyimbo bwana. Nikatoa nyimbo inaitwa Tunatumia Pesa, na kuanzia pale Mwanga wangu ukawa umeenda vizuri. Mtu mwingine namshukuru ni Mulibi. Mulibi ni mtu ambaye alikuwa anafanya kipindi cha Jumamosi akiwa na Steve B, ni watu ambao walisupport. Kwa hiyo all in all, ma DJ wengi sana, DJ Bula, ma DJ Bula, DJ Kimu East Africa, umeelewa? DJ Stevie B as well. Alafu pia niko namshukuru DJ Podi, jamaa alikuwa anafanya kazi Billicanas. Hao ni watu ambao walikuwa wananishikisha mic na kuniambia, dogo, unaweza ukaingia kwenye sanaa na ukafanya ukatimua vumbi na watu wakakuelewa. Kwa hiyo mimi nitoe shout out sana kwa hao ma DJ popote walipo. Sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu dokumenti zao anazo na watawapelekea fungu lao kama ilivyokuwa. Unajua mimi sifanyi muziki wa kuja na kupita. Mimi nafanya muziki wa kila siku. Umeelewa? Kama toka 2003 ningefanya muziki wa 2003 tu, nisingetengeneza vizazi ambavyo vinanifuata mpaka sasa hivi. Umeelewa? Mimi naweza nikafanya trap kwa sababu mimi nakaa sehemu kokote, lakini siwezi kufanya trap as a official nikawa mwimba trap, hapana, kwa sababu trap ni mziki wa Marekani. Unajua kule kuna jina wanauita, una namba zake, umeelewa? Kwa hiyo trap watu hawajui tu. Trap ni mbadiliko wa crunk. Kulikuwa kuna crunk, CP alifanya crunk, watu walifanya macrunk haya, walikuja wakina wale nini Chamillionaire wakafanya macrunk yale yale yanaenda kila mwaka. Trap ni hip hop. Hip hop ile inakuwa watu wanajaribu kuimodify, wanajaribu kuitengenezea maengo tofauti, wanaibadilisha kwa ajili ya kipindi tu hichi fulani, watu msuruali zimewavuka, wanacheza cheza ovyo ovyo, lakini haitakuwa milele. Ushanielewa? Kwa hiyo vitu kama ambavyo vinafanyika afu haviwi milele, mimi haviko upande wangu. Mimi napenda kufanya vitu vya muda mrefu kidogo, kwa sababu vitu vya wanasema cheap ni expensive. Umeona? Kwa hiyo kufanya kitu ambacho cheap itanigharimu baadaye. Bora nifanye kitu cha nipoteze muda, nguvu, akili kuliko kuangalia sasa hivi kuna nini? Sasa hivi kuna trap humo. Sasa hivi kuna nini? Sasa hivi watu wanavaa gauni na wewe umo. Mwisho wa siku utakuwa hadi mwanamke, utajibadilisha kuwa mwanamke kuona watu sasa hivi wanataka nini. Mimi naangalia vitu vya milele, sio kitu cha hapa na hapa tu. Kwa hiyo trap naweza kufanya kwa sababu ni musician, sio kitu kitachonishinda, lakini sifanyi vitu vya muda mfupi mimi katika muziki wangu na maisha yangu. Kwa mimi kama Darasa, rafiki yangu, mtu ambaye nimefanya naye kazi, mimi naona hakuna tatizo, ila Darasa mwenyewe ameamua kujipa break kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Sawa sawa na mtu amke leo hii ataki kujenga gorofa ndani ya wiki, akishalimaliza ile gorofa na watu wakalipenda vizuri, mkumbuki kwamba yeye ni binadamu, anahitaji mapumziko. Kwa hiyo Darasa za Darasa, mimi sidhani kama kuna tatizo lolote, kwa sababu hata mimi nilishawahi kupata mapumziko kabla sijatoa nyimbo yangu Tabasamu. Watu waliongea vitu vingi, oh Blue mteja, Blue si nini, Blue. Watu kila siku ni kawaida yao kuongea kwa sababu wana midomo. Umeelewa? Na midomo hiyo wanakuwa hawana kazi nyingine ya kuongea mambo ya watu tu. Kwa hiyo kuhusiana na Darasa, Darasa yuko vizuri kabisa. Sometimes kipata muda nawasiliana naye, vipi, yuko vizuri, yuko na family, mtu mwenye upendo, mtu mwenye furaha na amepata mafanikio. Hawezi kuonekana kila siku kwenye muziki na hawezi kila siku post ma Instagram kuonesha watu kwamba labda jamani nipo na kula bata. Hakuna, wengine hawajaumbwa hivyo. Darasa labda hajaumbwa hivyo kuwa na mtu wa misifa nini, ila Mwenyezi Mungu tu amempa karia kubwa. Kwa hiyo kwa mimi Darasa naona hakuna tatizo lolote, kaamua kujipa break, na nimeona kweli anahitaji break kwa sababu alifanya vitu vingi kuanzia Hair High ambao alinishirikisha mimi, akaja na Rich Mavoko, Too Much, muziki ikablow, pa, pa, pa. Amekuwa mtu mkubwa, anahitaji break, ajue anawaletea bidhaa gani nyingine nzuri watu wake. Basi so kwa hiyo sababu wenyewe wanasema wataalamu kimya pia ni jibu. Kwa hiyo amekaa kimya pia amewajibu kwamba nipo kimya, kuna kitu nafanya. Mimi kama mimi nampenda sana Darasa na nategemea mazuri kutoka kwa Darasa. Na huu kimya wake wala hauniumizi chochote, najua kwamba anajipanga na atakuja vizuri. Yeah.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Wajue TV. Asanteni.